Alikuja wa moto mwendo wa ngili, akabutua msosi. Anadai kuwa haitakiwi huyu mama apewe msosi ambao haujapitia mikononi mwake. Akaanza kumshambulia kwa kumnyoshea pete iliyopo kidoleni. Ila haka kamama kalikuwa ni kagumu kweli kweli, ila uwezo wake ukazidiwa nguvu, kisha akatoweka. Huyu mama aliyekaa ni kama ana upungufu wa akili zake kichwani, maana haelewi kitu chochote kinachoendelea hapa. Kweli aisee, akaongezea tiba ya kumloga na kumzuzua akili yake. Kisha akatuma walinzi wapate kumbeba waondoke naye. Wanataka wampeleke wapi huyu mama mwenda wazimu? Huyu binti katili ni nani? Na ana biashara gani inayoendelea na huyu mwenda wazimu? Relax. Kisha subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze hili kombola kwa pamoja. Kuna huyu binti anaitwa Kaima. Huwa anaishi yeye pamoja na bibi yake. Hali ya bibi yake kama unavyoiona, amechanganyikiwa, ni mwenda wazimu kabisa. Ametoroka nyumbani, amekuja kukaa huku sehemu chafu. Hapa binti anajitahidi kumbembeleza bibi yake apate kurudi nyumbani. Wakaelewana kimchongo mchongo, kisha safari ikaanza. Kabla ya kufika nyumbani, kimaajabu tu huyu bibi lazima apitie kwenye hili jumba la kifahari. Anagonga kwa nguvu huku anataka pesa. Ni kama anaongozwa na roho isiyokuwa ya kawaida. Mlinzi alivyotoka akafanya makosa makubwa sana kumgombeza na kumtaka aondoke huyu mwanamama. Bosi wake hakupendezwa na hili swala. Alimgombeza sana huyu mlinzi asiwe anamgombeza huyu mama. Akamchapa na makofi kadhaa ili akili yake ikae sawa. Na akaambiwa kuwa asije akarudia tena kumpiga huyu mama. Kwa upole wa ajabu usiokuwa wa kawaida, akawa anamnyenyekea huyu bibi. Bibi anadai anataka pesa tu. Binti tajiri akatoa vibunda kadhaa vya kutosha, akawa anampatia huyu mama. Mama akawa ana enjoy tu, akaondoka na mjukuu wake aisee. Inavyoonekana huyu binti tajiri ana upendo wa ajabu. Ingawa ana umbo dogo, ila ana uwezo mkubwa sana ndani yake. Ana macho ya kiroho. Hapa ameona hakuna mapenzi, bali kuna umauti unakuja. Kivipi yani? Akamuita kidume, kisha akamsafisha macho yake ajionee. Aisee, hakuamini kwa alichokiona. Kumbe alitaka aende roji na mzimu, akaomba msaada pale asaidiwe. Kisha baada ya hapo akakimbia. Lile limzimu lilidai kuwa lilitaka kwenda kulipiza kisasi kwa huyu jamaa, maana huyu mwamba alimfanyaga ukatili usiokuwa wa kawaida. Ilibidi binti pale achukue jukumu la kwanza kuomba misamaha mingi sana kwa ajili ya mshikaji. Akaelekezwa kitu cha kufanya ili mzimu upate kutulia. Alipokuja kutulia na bibi yake, mara ghafla yule mzee wa kudeti na mizimu akaja. Kaja kuomba msaada, haelewi ana shida gani mpaka haya yote yamtokee. Binti Kaima akasema kuwa miaka kadhaa iliyopita alimpiga mimba binti wa watu, halafu hakuwa tayari kuilea mimba, akampaga vidonge ili binti apate kutoa ujauzito. Ila kwa bahati mbaya katika lile zoezi la utoaji wa mimba likaenda tofauti, yule binti akafa. Ndio maana hiyo roho ya huyo mzimu imekuwa ikimjia kwa maumbo tofauti tofauti ya wanawake ikihitaji imuue. Sasa njia pekee ya kuondokana na haya yote ni kwenda kutubu, kuongea ukweli tu kwa familia ya yule binti. Pia akatembelee kwenye kaburi la yule binti, akaombe na msamaha huko. Asipofanya hivyo, ajiandae kusumbuliwa na ile roho ya yule mwanamke. Akafukuzwa aondoke zake bana, aende akaombe misamaha huko. Huyu binti wa kitajiri anaitwa Silvia. Hapa amemletea mbuzi chakula, ameleta kwa heshima zote. Yaani ni kana kwamba mke mwema anavyomtengea chakula mume wake. Anamuonesha mahaba ya kutosha ndugu beberu, anamlisha na nini, huku anampa maneno mazuri sana ya upendo. Usiofu, hii mbuzi kwenye hichi chumba tutajua ina kazi gani na imeletwa hapa kwa lengo gani. Hili tukio aliliona mlinzi wa getini, ndugu Kibonge, akawa analalamika kinoma, anamlalamikia mpishi kuwa yani kwa nini mbuzi asipewe majani kama mbuzi wengine wa kule kijijini, badala yake anapewa chakula, tena anapewa chakula kitamu sana ambacho kinapaswa ale mtu kama mimi. Akamjuza mpishi kuwa asiwage anapeleka chakula kitamu kwa yule mbuzi. Mpishi akasema hapa yupo kwenye kufanya kazi za watu, kwa hiyo huwa haulizi Eti kwa nini kile chakula kimepikwa kwa ajili ya mbuzi, tena beberu. Kwa hiyo hataki kabisa kuhusishwa kwenye hayo maswala. Yeye ataendelea kupika na ataendelea kupeleka chakula kama kawaida. Akaliacha lichibonge pale, kisha yeye akasepa. Likawa linaongea ongea tu peke yake maneno ambayo hayaeleweki. Sasa kuna mwamba uwaga anaitwa Kevin. Kwa mambo ya ujana jinsi anavyokuwa yanasumbua, hivyo basi huyu jamaa anahitaji apate mwenza. Anampenda sana Silvia kuliko kitu chochote kile. Ila kila akiwasilisha ombi lake huwa linakatwa juu kwa juu. Binti anadai hayuko tayari kabisa kuwa kwenye mahusiano na huyu mtu. Anachoangalia ni kutafuta tu pesa. Wakati Silvia anakatiza mitaa ya hapa, akamwona yule bibi pamoja na mjukuu wake Kaima wakiwa wanaombaomba msaada barabarani. Ilibidi asimamishe gari. Akatoka chapchapu mzee, kisha akadai kuwa atajitolea kumpa pesa yoyote ile anayoitaka, ila asiwe anaombaomba huku barabarani. Akamvuta kwenye gari ili awapeleke nyumbani. Hata walipofika akamjuza Kaima kuwa awage anamzuia bibi yake asiende kuombaomba pesa huko mitaani, bali wakiwa na shida yoyote ile wamcheki yeye tu atawasaidia. Akatoa na vibunda kadhaa pale. Swali ni je, huyu Silvia kwa nini ajitolee kiasi hiki kusaidia hii familia? Ina maana kwamba hajaona familia zingine ambazo zinateseka zaidi ya hii familia? Hem, twende tu pamoja, tutaenda kugundua siri nzito sana inayoutesa moyo wa huyu binti mpaka anajikuta anasaidia hii familia. Kama kawaida, bibi kaja hapa getini, anadai kuwa hii ni nyumba ya kwake, hivyo anataka pesa. Ni kweli mwenda wazimu, ila haya maneno anayoyazungumza utakuja kuyaelewa hapo baadaye. Kaima akamsogelea Kevin, maana alikuwa anasubiria binti atoke ili aulizie jibu lake. Akapewa utabiri kuwa mama yake anamwombea mambo mema sana mtoto wake abadilike, aache kurukaruka na mabinti ovyo, atafute mwanamke mmoja kisha atulie naye, mwanamke ambaye atakuwa ni mcha Mungu. Ila yeye binafsi anajichanganya kutaka kuingia kwenye mahusiano na ndugu Silvia, maana hapo atajichimbia shimo la umauti yeye mwenyewe. Akapuuzia yale maneno maskini ya utabiri ya yule binti, akamuona kana kwamba ni chizi kama alivyo bibi yake. Huyu mdogo wake na Silvia anaitwa Annabel, huwaga anamkubali sana Kevin awe bwana shemeji. Alivyoleta vinywaji akakuta Silvia anamkazia sana jamaa kuwa atoke zake. Mwamba akaona isiwe kesi, akatoa business card yake. Akiwa kwenye mudi basi atamcheki wa chati chati kidogo ili watulizane mawazo. Hii kutoa business card kwa ajili ya mawasiliano hii itakuja kumponza mtu. Ila Silvia hakuwa katika uwepo wa pale, akawa anawaza kweli kweli kuna jambo linafanyika kinyume na masharti yake. Binti ana masharti gani? Kweli aisee, kuna mwamba akajichanganya, ameleta zawadi zake kama shukrani, maana mizimu sasa hivi haimsumbui kabisa. Ila Silvia alivyofika alichukizwa kinoma, maana ni moja kati ya sharti lake kuwa haitakiwi mtu mwingine yeyote yule apate kuisaidia hii familia isipokuwa yeye peke yake. Alituma walinzi wambebe mshikaji kisha wakampige mpaka wamfunze adabu. Halafu wakabeba zile zawadi zake ili waende wakazitupe. Akawaambia mtu yeyote yule akiwapa kitu, haijalishi kidogo au kikubwa, wakikatae. Wakihitaji chochote kile wamcheki, yeye yuko freshi tu. Huyu kwani akaona jau, akaondoka zake. Kuna hisia zilimjia huyu ndugu Silvia juu ya yule kuhani, huenda atakuja kumharibia mkataba wake na hii familia. Kitu kimojawapo kinachopelekea huyu binti asiingie kwenye mahusiano ni huyu ndugu beberu. Ifikapo mishale ya kudozi huja karibu yake na kufanya majukumu yote yanayopaswa kufanywa na wanandoa, na analizika kabisa. Hakika usingizi mzito sana kwa Sheikh Beberu. Anamletea kifungua kinywa la azizi wake, anafanya miujiza pale ya kichawi, kisha baada ya hapo anamsogezea ili apate kuweka kitu chochote kile tumboni. Hakika penzi limetaradadi. Asa leo huyu bibi alikuja kugonga kama ilivyokuwa kawaida, akawa amejichanganya kweli kweli, maana mtu pekee anayemteteaga hakuwepo. Libonge pamoja na binti Annabel hawamfahamu aisee, walimuona ni chizi tu kama machizi wengine. Licha alidai kuwa ile nyumba ni ya kwake, magari pamoja na kila kitu. Akamtuma mlinzi Fimbo ili amtandike stiki za kutosha. Tizama maajabu sasa.
Wakati Annabel anampiga huyu chizi, maumivu akawa anayapata dada yake. Dada yake alichezea fimbo nyingi sana isee. Akaelewa kuwa kuna kitu hakiko sawa, lazima kuna jambo baya ambalo linatendeka kwa yule bibi. Akamjuza dereva ageuze gari apeleke nyumbani, atumie spidi isiyokuwa ya kawaida ili wafike kwa wakati. Baada ya kufika, akaanza kuulizia wamemfanya nini yule kichaa. Mdogo wako alikuwa anamfunza funza adabu, kamcharaza charaza sana stiki. Yule kichaa nimempiga njiti za kutosha. Kofi mzee. Akaanza kutembeza kipigo kisichokuwa cha kawaida. Hilo jambo limemuuma sana. Hawajui tu anayoyapitia yeye, maana yeye binafsi ndo aliyopata maumivu makali sana. Pale ndani ya isee palichachuka kinoma mjomba. Haya bana, leo mpishi akafanya kosa kubwa sana na yeye. Kaleta majani. Kibonge akawa anashangaa, haya majani ya nini tena, ya kazi gani? Akadai kuwa ametumwa ampelekee yule beberu. Hey. Kwa hiyo beberu leo hatopata ule msosi wake mtamu ambao kauzoea. Kweli bana, Mr. Beberu akawa anatafuta chakula chake bana, ila akawa akioni, anaona tu majani aisee. Beberu akaona dharau kubwa sana, akaamua atoeke zake na kumrudisha hapo ni kipengele mzee. Hey. Baada ya muda kupita, Silvia kuja hivi akawa anashangaa kukutana na surprise ya majani. Pia kuzungusha macho hivi, mubaba wake haonekani. Tafuta kweli kweli, tafuta sana. Beberu yuko wapi aisee? Hatakuwa kaenda wapi? Halafu ni nani aliyeleta majani hapa ndani? Mpishi akaamua ajitetee kwa upande wake kuwa yeye binafsi alitumwa na Annabel apeleke majani badala ya chakula. Alafu bosi, msamani kwanza kwa kuingilia, maana unajua bosi, mimi hapa ni mfugaji, tena najua sana kufuga. Kule kwetu kijijini kule nina vimbuzi vyangu viwili, huaga vinakulaga tu majani, na ndo kila mtu kazoea hivyo. Mbuzi halagi chakula, anakula tu majani. Piga kweli kweli na kiatu aisee. Anaongea ujinga gani huyu? Sasa hii hapa kwa namna inavyoonekana, kwa namna vile binti alivyokuwa kakasirika, ni dhahiri kwamba yule ndugu beberu alikuwa sio beberu wa kawaida. Yalikuwa ni maagano ya kichawi ambayo ndo yalikuwa yanamwendesha huyu binti. Kweli bana, akaja kwenye kilinge chake kuongea na Queen Mother aliyempatia yule beberu. Akaambiwa kuwa kwa kosa alilofanya litapelekea arudi kwenye umaskini, kila alichokuwepo nacho kitapuputika. Akajitetea sana kuwa aliyehusika na mchongo mzima wa kupotea kwa beberu ni mdogo wake. Basi bana, akaambiwa kuwa inatakiwa atoe sadaka, atoe kafara ili mpenzi wake beberu apate kurudi tena, maana huyo ndo waga anampatia utajiri, anampatia pesa za kutosha. Inatakiwa amtoe kafara yule bibi mwenda wazimu. Hiyo noma sana ise. Ila kimaajabu tu yule chizi akawa haonekani tena. Hata pale nyumbani mitaa ya getini akakata mguu wa kuja. Walimtafuta sana kila kona, akawa haonekani, na si jambo rahisi kabisa kumpata yeye. Basi bana, ilibidi arudi kwenye kilinge chake aongee na wakulungwa kwanza ili wamsake kiuchawi zaidi, maana njia ya kawaida imekuwa ngumu sana. Kweli aisee, uchawi wake haujawahi kumwangusha, ukampa majibu sehemu anakoenda kumpata bibi. Kweli aisee, akaja moja kwa moja mpaka kwa yule kuhani bila salamu, akabutua msosi kule. Amekuja kumchukua mtu wake ili akakamilishe agano alilopewa. Kuhani naye akawa ni mtata kweli kweli, hataki kumwacha afanye anachokitaka. Walipambana sana isee. Yule kuhani akatoweka, ila akasema kuwa ataendelea kumuinda mpaka asikamilishe hilo jambo lake analolitaka. Yeye akapuuza, akampiga uchawi mwingi sana wa kumzuzua yule bibi. Walinzi wakambeba ili wakamtupie kwenye buti. Walivyofika nyumbani walijua kila kitu kiko sawa, kumbe sio bana. Kufungua hivi, bibi hayupo. Ameenda wapi? Na kawezaje kuwatoroka? Silvia alizidi kuwaka kweli kweli aisee, maana anaona michongo yake inazidi kufeli tu. Sasa wakati Kaima kaja kumtafuta bibi yake, ghafla akatokea Kevin. Hey, huyu mwamba ashakuwaga mzimu tayari. Anajutia hakusikilizaga ushauri wa binti. Sasa hivi amekuwa mfu tayari. Sasa ilikuwaje kwa ndugu Kevin? Nisikilize, ilikuwa hivi. Baada ya Kevin kumwachia namba binti, alipigiwa simu Kisha akaitwa ili aje apatiwe anachokitaka. Maana jambo kubwa baada ya kukubaliwa kwenye mahusiano huwaga ni uzinifu tu. Mwamba akawa anafurahia kweli kweli, asijue kuwa anakifurahia kifo chake. Kivipi? Silvia hana mpango wa kufanya tendo na binadamu, yeye binafsi kabezi kwenye mabeberu. Kwa hiyo akamtoa kafara Kevin ili azidi kuwa na nguvu nyingi sana za kiuchawi, pia azidi kutengeneza pesa nyingi sana. Huo ndo ulikuwa mwisho wake bana. Hapa akaombwa aende akapumzike tu kwa amani, maana hamna namna yoyote ile ya kufanya. Kimiujiza tu binti kuingia ndani ya geti, alikuta mizimu mingi sana imesimama, tena imegeuza migongo yao. Hii ina maana ya kwamba Silvia waga anawatoa sana watu kafara ili apate pesa maskini. Mwamba Chibonge kwa kuwa haoni chochote, akajua labda binti kachanganyikiwa, akamwacha yeye akaondoka zake. Moja kati ya mizimu iliyokuwepo hapa ni mama yake mzazi. Ilikuwaje na yeye mpaka akafika mazingira ya hapa? Na kuna uhusiano gani kati ya bibi yake kichaa pamoja na Silvia? Asa tusikilize hapa. Mama anasema kuwa kuna kipindi Kaima alikuwa ni mgonjwa sana, walikosa hata pesa ya kumpeleka hospitali. Hivyo basi akaendaga kwa rafiki yake Silvia ili amsaidie kiasi cha pesa ili akamilishe matibabu ya mtoto wake. Hapo ndipo Silvia akampeleka kwenye kilinge chake ili waone namna atakavyosaidiwa. Yeye binafsi hakuwa tayari kuunganishwa kwenye hiki kikundi chao. Hivyo basi alipotaka aondoke asepe, alipigwa nzito na kuuawa pale pale. Miungu ikasema tangu leo na kuendelea Silvia atakuwa tajiri, ila sasa kwa sharti moja kwamba awe ndo mtu pekee atakayekuwa anaisaidia ile familia ya akina binti. Asipowasaidia chochote atakuwa akashajichanganya, au amwache mtu mwingine ndo asaidie hii familia, atakuwa amezingua sana, atapata hasara isiyokuwa ya kawaida. Yaani kiufupi atapuputika, atakuwa kapuku. Ule mwili wa binti usio na roho ukaanguka chini. Mama alilia sana, maana ndo binti yake wa pekee. Asa katika hali ya ajabu, kichwa cha bibi kiliingia uzito. Ndo mwanzo wa bibi kuchanganyikiwa, akawa ni mwenda wazimu totali, mtu aliorukwa na akili zake. Sasa hapa binti akawa kashafahamu ni nini chanzo cha kuletewa misaada bila sababu na ndugu Silvia. Akaambiwa kuwa arudi nyumbani, ataenda kumkuta bibi yake, atamkuta kule kwa kuhani. Hata aliposimamishwa na yule Silvia akiwa anamuulizia kuhusiana na habari za bibi yake yuko wapi, alizugazuga pale, hakusema ukweli, akaaga kisha akasepa, maana dhamira mbovu ya Silvia ashaijua tayari. Alipotua nyumbani akawakuta bibi yake yupo pamoja na yule kuhani mkuu. Sasa hapa inabidi binti afanyiwe zindiko la nguvu, iwe kinga pia aweze kupambana na yule Silvia. Kweli ese, alifanyiwa zindiko lisilokuwa la kawaida na akaambiwa kuwa hivi sasa ndo wakati sahihi ambao umefika wa kupambana. Kwa hiyo ataenda kupambana, na yeye binafsi akakubali tu huo mchongo. Kwa kuwa anahitaji amfanyie bibi kafara, hivyo basi akawaomba waende wakakae kwake, waishi nyumbani kwake, waishi maisha mazuri, wasiishiishi kwa kutangatanga, akiwa na lengo kuwa akamilishe swala lake. Kaima alielewa, ila akaambatana nao tu mpaka nyumbani ili waenjoy maisha ya kifahari. Hivi ni kweli Silvia atakamilisha lengo lake, lengo la kumuua bibi? Hem, ngoja tuone itakuwaje. Baada ya muda kupita, alikuwa akatulia kweli kweli, anaomba miungu yake, miungu ipate kumsaidia. Kazama uweponi. Annabel akawa anampigia kelele pale, alipotaka ambamize, mguu ukapigwa stopu. Maumivu ni makali kweli kweli, asijue ni nini cha kufanya. Akamjuza ajifunze kuzungumza vizuri na watu na sio kufokafoka tu. Hata mida ya usiku ilipofika, alikuwa anataka atoke nje kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Mlinzi alipotaka kumletea jau, alipigwa kimbola kisichokuwa cha kawaida, chali mzee. Yeye akasepa zake. Maombi ya binti yakawa yanafanya kazi ipasavyo, maana kila anapojaribu kutaka kufanya kafara zilidunda isee. Ni kama kuna nguvu nyingine isiyokuwa ya kawaida inazuia mchongo. Alichukizwa sana na hili jambo. Leo alipotua kilingeni kwa mara nyingine, aliongea na miungu yake kwa kina zaidi. Kwa Kwa nini anafeli kwenye swala lake la utoaji wa kafara? Miungu ikamjuza kuwa inabidi arudie kwa mara ya mwisho ili wapate kujua ni kitu gani kinazuia hilo jambo. Kweli bana, alipotaka kuchoma ngoma ikazuiliwa. Akamuona binti Kaima ndo mzuia mipango yake, na ili aweze kukamilisha swala lake inatakiwa amtimue yule Kaima aondoke pale nyumbani, maana akiendelea tu kubaki bibi hawezi akaaga dunia. Msako ukaanza, kampeni ya fukuza kunguru ikawa inaendelea pale. Binti akatimuliwa kama mbwa, aondoke tu. Skendo inayomkumba kuwa yeye binti ni mchawi. Basi bana, baada ya siku kadhaa kupita, licha ya kuwa mwenda wazimu, ila akawa kamisi sana mjukuu wake. Anahitaji kale ka usumbufu sumbufu hivi. Chakula akawa anagoma kula kabisa. Akawa analazimika amfukuze mpishi atoke zake tu, anamjazia nzi bana. Katika hali ya kimiujiza, binti kaja kikazi akiwa anasapotiwa na yule kuhani mkuu kuja kuifanya kazi. Akamchukua Annabel kisha akampeleka kwenye kile chumba cha siri cha dada yake. Annabel alishtuka sana ise, hakutegemea kuona mambo kama haya kwenye hii nyumba ya dada yake. Akawa haelewi kabisa kinachoendelea ni kitu gani. Akaambiwa kuwa achukue hiyo poti kisha aivunje, maana hiyo hapo ndio chanzo cha nguvu za dada yake. Mara ghafla Silvia mwenyewe akatokea. Haya majanga yote yanayoendelea, chanzo kikubwa ni Annabel alivyopelekaga tu majani kwenye kile chumba. Hivyo Annabel hastahili kabisa kuishi, inatakiwa afe naye pia atolewe kafara, maana miungu inamtaka naye pia. Basi bana, akaamua aanze kumnyonga Annabel ili amuue kabisa mdogo wake. Kaima akabeba lile poti kisha akalipasua chini pale, alipiga kelele sana isee, kisha akadondoka akafa. Uchawi aliokuwa akapigwa bibi ukamtoka, akawa anajishangaa kafikaje fikaje maeneo ya pale, mwili ukateketea kabisa, kazi imekwisha. Annabel anaogopa kinoma isee. Basi bana, ilibidi waunganishe undugu aisee. Stori ni nyingi sana maeneo ya pale. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hili kombola linaloitwa Sanity of Madness. Asa hii movie kuna mdau aliitupia chini hapo kwenye comment section, alikuwa anaihitaji, nami nikaona vyema turuke nayo kwa sababu niko kwa ajili yenu. Kama kuna movie ya aina yoyote ile unapenda turuke nayo, hemu idondoshe hapo chini kwenye comment section, mimi nitaiona. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia,